Usiku wa kuamkia leo zimeachika ngoma kadhaa kutoka wasanii ambao tunasema kwamba wapo kwenye A-list ya wasanii wa Bongo Flava ambao sasa hivi wanafanya fresh sana. Tukianza na Ali Kiba bana, ameachia ngoma yake mpya kabisa, ngoma inajulikana kama Sela, ngoma ambayo nadhani kwamba imekuja kama surprise fulani hivi, sababu hakuna mtu ambaye alikuwa ametegemea kwamba Ali Kiba anakwenda kuachia ngoma very soon. Ni ngoma ambayo mpaka sasa hivi ameachia ni audio tu, na ni ngoma ambayo hajashirikiana na mtu yote, ni ngoma ambayo kaifanya yeye mwenyewe. Ngoma inajulikana kama Sela ameiachia mwendo wa saa 6 kamili juu ya kishale, yani usiku wa kuamkia leo. Na ni ngoma ambayo nitasema kwamba ni style ambayo tumeizoea kutoka kwa Ali Kiba, style fulani hivi ambayo Ali Kiba huwa anaipatia sana kila akiachia ngoma. Mdundo kama vile Mshumaa, ukifuatilia ngoma kama vile Tile na ngoma za design hiyo, ni ngoma ambazo Ali Kiba huwa anatembea nazo fresh sana. Ngoma hiyo imeachika usiku wa kuamkia leo, na sasa hivi mpaka kipindi mimi nakwenda kuisikiliza ngoma kama takriban kama dakika 30 baada ya kuachika kwake, ilikuwa ni ngoma ambayo inapata comments nzuri na positive response kutoka kwa mashabiki zake. Lakini pia saa 6 hiyo hiyo ilikuwa kumeachika ngoma ambayo pia ilikuwa nimeitegemea sana kutoka kwa Harmonize. Ni ngoma ambayo alishirikiana na Ibra, ngoma ambayo inajulikana kama Friendzone. Na yenyewe pia ni ngoma ambayo kipindi kwenda kuiangalia ilikuwa imepata watazamaji wengi zaidi ya ile ya Ali Kiba, si ndio? Nadhani kwamba ni kutokana kwamba yeye na mwenyewe alikuwa ameipigia promo, alikuwa ameitangaza kuhusiana na ujio wa ngoma hiyo. Ngoma na yenyewe pia ni kolabo nzuri tu, lakini nadhani kwamba watu walikuwa wametegemea kujua nini ambacho Harmonize anakwenda kifanya pamoja na Ibra, kizingatia kwamba yeye na Ibra mambo yalikuwa sio mazuri sana baina yao wawili, sawa sawa. Lakini ngoma of course imeshaachika, ipo uraiani. Lakini wakati bado tuna enjoy upepo wa ngoma ya Msumari na ngoma ambayo inajulikana kama Nani kutoka kwa Diamond Platnumz, na mwenyewe hajapoa bwana. Jana hiyo hiyo ama usiku wa kuamkia leo ameachia ngoma nyingine, hii naye ni Amapiano, style ambazo of course Diamond tumemzoea nazo, na ameamua tena kuondoka kwenye upepo wa Bongo Flava, sababu Msumari na Kitu cha Nani ni ngoma ambazo zimepigwa kwa hadhi ya kinyumbani kabisa, ngoma ya Bongo Flava. Lakini sasa hivi akaja na ngoma ambayo inajulikana kama Sasampa. Sasampa ni ngoma ambayo ameshirikiana na Focalistic, of course ni kutoka msanii kutoka South Africa, na Uncool MC Silas Africa pamoja na Supi. Hao ni wasanii ambao Diamond kashirikiana nao kwenye hii ngoma ambayo inajulikana kama Sasampa. Ni mdundo fulani hivi wa party, mdundo fulani hivi wa kusherehekea, of course unajua kuhusiana na Amapiano. Sasa swali langu likawa ni hivi, kuna ngoma tatu kutoka kwa wasanii watatu wakali ambao watu wanawategemea sana kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Ipo ngoma mpya ya Diamond Platnumz, ipo ngoma mpya ya Ali Kiba, lakini pia ipo na nyingine mpya kutoka kwa Ibra pamoja na Harmonize. Sasa kama umepata fursa ya kusikiliza ngoma hizi tatu kwa wakati wako, kwa muda wako, niambie ni gani ambayo unahisi kwamba inakwenda sana kutesa, gani ambayo unahisi kwamba inakwenda sana kusumbua? Hii ya Diamond ambayo inajulikana kama Sasampa, au tunakwenda kuteswa na ngoma ya Friendzone kutoka kwa Harmonize, ama hii hapa ambayo inajulikana kama Sela kutoka kwa Ali Kiba? Kati ya ngoma hizo tatu umesimama na gani ambayo unahisi kwamba hii inakwenda kuingia mjini na itatesa na itatusumbua sana? Nipe maoni yako pale chini kwenye comment section, maana ngoma ni tatu kali kutoka kwa wasanii watatu wakali.